Malaika Nyambura Bahati face reveal is out and the beautiful gorgeous daughter looks exactly like Kevin Kinuthia the crossdresser, and also somehow maybe naweza sema hapa kwa rangi, rangi kiasi naweza sema anafanana tu na mamake Diana Marua, lakini niko na swali, niko tu na swali moja tu nataka mnijibu. Hebu angalia hii picha ya Kevin Kinuthia na uangalia hii picha ya Malaika Nyambura and put them combined. Mi kwangu nikiweza ulizwa bila hata kufanya DNA, 100% sure, I'm sure huyo mtoto anafanana na Kinuthia. Sijasema kitu ingine, so don't go just saying that, oh, you see Anthony say that babake Malaika ni Kinuthia. Inaweza kuwa true, inaweza kuwa false, but you never know. Unajua huku Afrika, sisi wa Afrika tunasemanga ajuae baba ya watoto ni mama, kwa sababu we huwezi jua. How can a man know? Even if the DNA can be done, you never know. Maybe the doctors anaweza wekwa kwa mfuko, apatiwe tu kachapa kiasi na aweze kusema, kung'amua na kusema kweli DNA venye imetoka, matokeo yake 100% inasema kuwa wewe ndiye baba, ilhali sisi twajua ukweli na ukweli ya maana na ukweli ya mambo venye tu iko, tunajua huyo mtoto anafanana Kevin Kinuthia. Have you watched the newest reality show at Netflix? It is booming. It is quite okay. Mi kwangu nikiweza ulizwa kuhusiana na hiyo project, it is one of the best projects done in 254 because the caliber of what we expected, it has exceeded what we expected as the Kenyan entertainment filmmakers, because hii nao ni bonge la show and it is just streaming there at Netflix, and as we are talking right now, it is trending at number 1 in Africa. Unajuanga Africa ni continent mzima. It is I think the second largest continent in the world. Na ukiondoa reality zingine huko kaa za South Africa, kuna za Nigeria, yetu ndio inaongoza and it is the first. So hii inakushow aje the entertainment and the film industry here in Kenya, it is growing at an alarming rate. Hii naweza sema hapa nao hapa walichapa job na ni job ingine iko form, iko bie tu. Wadau, my good name is Antony Njenga and this is Eve Media Kenya. The banter continues, and on our new topic today we are just talking about the reality show here in Kenya, because I have seen Kevin Kioko Bahati. You have just made us proud and the entire country, because you have shown what Kenyan can do given a chance at Netflix. So the next thing that we want to see is maybe the WaJesus family. You should just launch a project and just talk with Netflix. We also want other YouTubers, other great content creators here in Kenya, like the likes of Terence Creative. You know, Terence Creative is one of the most talented guy who just creates anything. Tunaweza taka kuona Wash Wash ikikuja tu kwa Netflix. Just imagine a show like that. Sinaweza tu kuwa poa. So Kenyans, go and support this beautiful channel. We want it to be viewed worldwide. So I have seen Diana Bahati and Kevin Kioko. That is, mkisikia nikisema Kioko namaanisha Bahati, yani Bahanye. Guys, kimbieni hapo mtapata Andrew Kibe kwa hiyo show. Na itawa surprise.
It will just surprise you. Have you just watched it? Season 1. And we are expecting the season 2 itokee. Alafu, the funny thing I've just seen that Bahati is saying that the show costed 47 million Kenya shillings. I think it is one of the cheapest in production. Lakini acha niwashow imekuwa cheap aje, because such shows of that caliber takes around 100 to 200 million Kenya shillings. Hii yao imechukua do less juu production team imetoka kwao, that is EMB Records. Eastlands Most Beloved Entertainment ndio imetake this particular show to the next level. Kwa wasanii wa kawaida hii inakuwa ngumu juu wasee wengi hawananga production company, but ukiangalia hawa au kila kitu imefanywa hapo, voiceovers, sijui the beats, the tunings, the intro, outros, the coming shots, crossing shots, zote zote zimefanywa na EMB. Alafu wameongeza actors wao ni mabeshte wao, and noting that vitu mingi wao hawakuenda kuhire. Kaa ni madinga wao kwa madinga, mabeshte wao wako na madinga poa, sinaweza cheki. Saa hiyo haingewachukua wao kutumia do mob zaidi hapo. Although 47 million is not just ordinary, huwezi sema ni budget kidogo. It is quite a huge budget, a huge chunks of money and huge chunks of cash. Ukiangalia kwa movie zenye zishawai, wacha tu dive into movies. Kuna hii movie Abel Mutua alifanyanga inaitangwa Click Click Bang. Hiyo ilifanyangwa na budget of 5 million Kenya shillings. Na ni movie poa, it had 4 episode. Kama sikosei, kama nakumbuka poa, it was just having 4 episode. Na walifanya in 14 days of shooting. So yao ilitoka within the first month. Lakini hii ya kina Baha imechukua 6 good months. That is almost to 150. Yeah, is it 150 or 300? I think, is it 300? Yeah, 300 days. Oh no, it is not 300. I have just remembered that an year got 366 days at most. Kama sikosei, lakini yao ilichukua 150. I was not long. 150 working days kushoot hii movie, hii reality show. So halafu mkose kuwapatia ile support wao wanahitaji. Remember, hii inaweza sema bila kutaka kujua ama nini ama nini. I think Bahati's family is one of the greatest content creators in the country. They are greatest producer of content in 254 and they are the most watched. I'm saying about family. Siongei kuhusu watu individual. So numbers don't lie. Numbers don't lie. I think it's high time we take this industry to the next level. Kuna two comments nimeona hapo akisema, mlikuwa mnatuchocha ati mnataka tufikishe Diana Marua 1 million ili tucheki nini ya Malaika. So hata tule tu video mlikuwa mnachekingi wakifanya ati ebu ficha kaka tu, ebu kaficha. That all was clout. Kwani Wakenya hamjai janjaluka? That was clout. Na hebu acheni niseme hivi, mnagojeanga kuona sura ya mtoi aje? Kama mtoi ako na sister yake mkubwa, mtu anachukuanga sura ya hiyo mtoi wake mkubwa, unaongeza unakaa uko katoi kakubwa kama Heaven. Heaven sahi ni mkonde, acha tuseme Si ile mkonde kukonda, lakini ni mkonde kiasi. So ukichukua hiyo face yake alafu uongeze kapumzi kiasi, uongeze kaa mimi, si atajaza jaza. Hivyo ndivyo huyo mtoto next huanga anatoka. Sijai hawa watoto ma last born huko hukuanga wanono wengi wao, sijasema wote, but most of them wanakuanga wanono because all the attention is to them from the brothers, from the sisters. Alafu mjue huyu mtoi ameandikiwa three nannies. Yeah, three nannies wa kumchunga. So kila saa ni kudishi, kudishi, kudishi. So mna expect aje mtoto huyo akuwe mkonde? Hawezi kuwa. And for those people who are just saying that ako katoi ni kapumpum, ni kapumpum, hatukatai, so what? What next? Hata sisi ni tupumpum na huwa mtushtui. Mnataka tukonde tukienda wapi? Tena tukikonda sisi wote, eh? Nani atapatiwa hiyo advert ya kuadvertise yogurt, eh? You know, but Wakenya acheni hiyo mchezo bana. So guys, on to our next thing about this is that kuna creators wengine wa deadly, wa deadly wako tu kwa hiyo show. Ukiangalia likes of Official Kinuthia. Hey, that guy is just moving with a very high end pace. I think she is just one of the greatest influencers and cross dressers we have just ever seen, because ukiangalia deals zenye huyu msee huwa anapata ni mob. Ni mob. Ukipata ameingishwa kwa hii show, alafu ucheki kwa hii show hakuna content creators wengi vile wa that age on likes of Kinuthia. Below that, I'm saying below 23 years. Juu Kinuthia ni msee wa tu, ni 202, I think so. Kinuthia alizaliwa 202. Hakuwahi ona gava ya Moi, alikutelea tu gava ya Kibaki na kaingia Uhunye na saa ako Ruto. Sio wasee wengi walikuja hiyo enzi ya Moi, na saa hii ana act na wasee age ya kina Diana Bahati. Diana Bahati is almost 40 years. Almost, nimesema almost juu yeah, I think yeah, she is the 36. Is that 36 or 38? I don't know, but age doesn't matter. Naye Bahati ako 33, anaelekea 34. And we always say that age doesn't matter. But ukiangalia combination yenye, yani nasema combo yenye iko kwa hiyo tu mix ya hiyo reality show. Oh my God, it is just one of the greatest thing that they have created. Wasee kimbieni mwatch hiyo show na mtakuja kucomment hapa mseme, hiyo show umeionaje? Kuna msee anauliza naweza ipata YouTube? Ai, buda, kuna show zingine huwezi patanga YouTube juu uki place project kaa hiyo YouTube haiwezi kurudishia do, haiwezi. Hata kuna show zingine mi nacheki huku nje nashindwa, ai, rada, like the show of Jackie Matubia which is called Toxic. Toxic hata si show ya kuchezwa kwa hizo local TV stations zenye alikuwa anataka kuwapatia hiyo deal. That is international, boy. Bra, bra. That is international. Alafu unapata ameweka hiyo show ati alikuwa anataka kupatia sijui ni KTN. Z. That show is not to be put on that media station. No, no. Hiyo tunataka ikue kwa digital platform like the likes of Netflix, Hulu, you know, there is Sawa, there is another great inaitwaje? Kuna msee amesema hapo hii ya Andrew Kibe. Okay, mi kwa hiyo nini ya Andrew Kibe siwezi comment juu it is one of our own.
Hata tukianza kuhate Kibe, sijui ana build platform inaitwa ya Afrika. Mi naweza isupport but sijaicheki kaa iko sawa, bado sijaicheki. There is one time I downloaded that particular app but kwangu haikuwa ina function venye inafaa. So I don't have compliment to that. But I think she is doing great. Toxic. Toxic. Toxicity. Iko poa. Ukiangalia show ingine, kuna show ingine ilikuwa inaitwa aje? Hii ya Butita. Anastototo. Anastoto ni poa but I think hiyo inafaa kuwa YouTube. Hiyo ni tamu tu ikiwa YouTube. Ni tamu sana ikiwa YouTube juu hiyo content nayo hiyo ni noma. Na Disco Matanga. Kuna show zingine hazifai kuwa kwa TV, zinafaa kuwa kwa platform zenye tu ziko. Hey, Disco Matanga. Ebu ambia hapo Awinja tunagojea season 2 ya Disco Matanga juu hiyo nayo ilikuwa poa. It was one of the just most amazing content you wanna see each and every day. Hiyo nayo hiyo ilikuwa next level. Ukiangalia kuna show ingine tulikuwa umebakisha. I don't think. Kuna show mi huanga na expect huu msee atoe. Terence Creative. Terence Creative, si utoe series tu moja tamtamu tuwekee YouTube. For sure, hata kama unasemanga YouTube huwa haileti tu wenye inahitaji. Kuna yenye huwa unafanya for marketing. Juu ukianzanga kutuwekea content huko tuna buy each and every time. Itafika time si tutasahau hiyo story. Juu tukiwekea content kaya Disco Matanga huko YouTube, alafu na expect tuende to buy hiyo content yako huko nje. Haita make sense. Nasema wait, mi sijakuja kuadvise Terence Creative. I know you are older than me, you are wiser than me, maybe, but mi naweza hata Njugush. Njugush, like for example, ulifanyanga TTNT 1 ukaweka YouTube. TTNT 2 hukuweka. Sasa nikuulize, juu ulifanya TTNT 3, si utuwekee TTNT 2 huko kwa YouTube na inaweza boost numbers zako kwa TTNT yenye utafanya hiyo unasema TTNT 5. Ita boost hiyo number juu wasee watacheki waseme, kama hii TTNT 2 ilikuanga moto hivi, si wacha tu tuiweke hapo. Juu ushakulia hiyo TTNT 2. Usha tuitisha links, tukatuma hiyo show, tukabuy hiyo show, tukawatch, si tuwekee hata for once. Same thing to Terence Creative. Unasemanga ulispend do mob kwa hiyo kuproduce hii inaka Wash Wash 4, is it 4 or 3, whatever. Sa si umezunguka Kenya mzima ukisell out hiyo nini yako na tickets wasee wakabuy na ukarudisha do zingine. Hey, jameni, hapa naweza sema mambo imechemka kweli kweli. Hii nayo imechemka. Ukiweza angalia face ya Kevin Kinuthia na uangalia ya Malaika Nyambura, hapo ipo swali. For those guys who are just wondering, where can we watch that particular full episode of the Diana Bahati's and the Bahati's entire family? The reality show is trending at number 1 at Netflix right now as we are talking. So kimbia pale tu Netflix utafute, hata itakuletea the biggest reality show in Africa right now, ladies and gentlemen. Who doesn't know about that? Because hii ni yetu. And there is a lot of that is going on between this particular show. There is a lot of drama, there is a lot of conversation, a lot of conflict inside the drama. They are trying to show us how Kenyan reality show looks like. Na mi kwangu, to my great opinion, naweza sema hiyo show iko fort, iko top na imeweza sana. For the longest time we have not seen Kenyan films being taken with a serious naweza sema with a serious note, kama venye walichukua hii reality show ya akina Diana wakaipost pale, na naweza sema iko fiti sana. But you cannot compare now Kenya with Nigeria. Maybe tunaweza compare na South Africa hapo kiasi. So mi kwangu naweza sema I think Kenya is heading to the right direction as film and entertainment. I think saa hii Terence Creative unafaa upost hiyo wash wash. Juu ukisha postia wasee hiyo wash wash, hata ukienda kuproduce show ingine, wasee watakuwa wana relate. Wanasema, "Eh, kama hii show ilikuanga moto hivi, si wacha tutumie tu kado yetu kidogo, twende tusupport msanii." Yeah, ita make sense. Hiyo ita make sense. And I was just saying as a friend, as a fan. I was not just there advising you. Mi siku advise. Hiyo mambo ya kufanya advising people, hiyo sifanyangi. Niza, na si utuwekee hata ka episode kadogo hapa YouTube. Hiyo nayo siwezi fanya. Kimbia TikTok, utafute Eve Media Kenya, hapo nitaweka ka clip kadogo kavenye hiyo show inakaa. Kama unataka tu kujiangalilia for once, go and check it out, a small bit of it, and you have to enjoy. Reason siwezi ipost hapa ni juu nitakuwa nikitumia platform hii vibaya, because the video, the money that went into that particular project inafaa tu kuwatchiwa Netflix. Na mambo ya Netflix wachia wasee wa Netflix. Sisi wa YouTube wacha tuchape YouTube. My good name is Antony Njenga and this is the Banter. The fire continues. But kama huja watch, enda watch, alafu utaniambia huyo si Kinuthia. Huyo si Kinuthia. Sure. See you in the next one. Bye bye for now. Peace.